Klabu ya Young Africans ikiwa imepita siku moja tu tangu itolewe katika michuano ya CAF Champions League hatua ya robo fainali katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, imeandika barua ya malalamiko kwa CAF kufuatia kukataliwa kwa goli la Aziz Ki dakika ya 58 pasipo refa wa mchezo huo raia wa Mauritania Dahane Beida kwenda kujiridhisha katika VAR. Kwenye barua hiyo ambayo Yanga imeiandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria Simon Patrick, imelalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria nambari 16 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo ikiwemo pia kitendo cha refa wakati wa kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kuhakiki faul ya mchezaji wa Yanga. Kwenye barua hiyo pamoja na mambo mengine, Yanga wameiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za match ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi Sundowns vilifanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika. Iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo lisijirudie tena kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF nambari 16 kifungu nambari 3. Hayo ni kuhusiana na yale ambayo yalijiri, na Yanga wameamua kupiga hatua kuhusiana na goli ambalo walilipata dakika 58 na referee wa mchezo aliamua kwamba sio goli ama sio bao. Yapi maoni yako na upi mtazamo wako? Je, Yanga wamestahili kufanya hivyo ama walipaswa wachutame kama isemavyo semi za zamani, mnyonge akionewa basi akivuliwa nguo basi anapaswa achutame. Mimi naitwa MC Mwaka, ripota wako, na hii ni Mwaka TV. Endelea kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe kwa ajili ya information nyingi zaidi.